Yes, basi kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii na unapenda kuangalia zile tamthilia ama short films zinazotengenezwa na wasanii, ama unapenda kusoma stories zinazoandikwa kwenye mitandao ya kijamii na watu mbalimbali ambao wanaandika zile story, nadhani mnazifuatilia, za mapenzi, mikasa mbalimbali, drama, happiness moment, unaweza ukawa ni moja wa mtu ambaye umeshaisikia hii story kutoka kwa Clam Vevo pamoja na MC Nsena. Kuna kitu kinaitwa Big Boss. Kama utakuwa umeweza kukifuatilia, Clam alitoa tamthilia inaitwa Big Boss ambayo iko YouTube. Na alifanya vizuri kwa kipindi kile. Ilikuwa ni season 1 kama sijakosea, la matozi ni ndio eh? Sasa Clam Vevo akatoa season 2 ya Big Boss na kukawa na drama mitandaoni baada ya MC Nsena kuposti na kusema kwamba kuna story alishawahi kuiposti, alihadisiwa na watu na ameweza kuambiwa na watu kwenye comment, bwana, mbona kuna story fulani hivi inafanana kwa Clam na kitu ambacho ulishakipostigi, na kwenye season 2 ya Clam Vevo tunakiona amekitengeneza mule na kipo. So Clam naye akaja akaanza kuongea zile story, oh, nimesikia kuna mtu anasema nimemwibia story, unajua kucomplain naye, na Nsena naye akaja kuchukua ile video na kuclear air. Lakini mimi naomba nikakusikilizishe video ya ile Clam na Nsena kwa udogo, na pia tutamtafuta MC Nsena tuone kama anaweza kutuambia chochote na nini kinaendelea, kwa sababu ndo mkubwa hapa.
Nimesikia story kuhusu watu wakizungumza kwamba idea ya Big Boss tumeiiba. Kuna mtu analalamika kwamba idea yake ya Big Boss imeibiwa. Guys, hii story ya Big Boss sisi tumefanya 2023.
Clam, umeposti video ukionyesha kwamba unadai kwamba kuna mtu amesema ameibua story alafu story ni yako. Lakini ukweli chief, mimi story niliposti hata kabla hujashoot hiyo movie yako season 2. Of course season 1 mimi hiyo sihusiki nayo. Mimi sihitaji malipo yote kutoka kwako wala sihitaji ugomvi na wewe. Ni kwamba mwenye simulizi ndiye anayelalamika kwamba mimi nimekupa ili watu wakajifunze, na mimi sio kwamba nataka kuzichezea movie za simulizi, na simulizi nyingi sana. Kama ukifuatilia mpaka sasa hivi nimeshaandika simulizi zinakaribia kufika naanza kutafuta simulizi 40 nadhani niko nadhani. Mimi wala sijakulaumu chochote, nilisema tu kwa wema tu kwamba hiki kitu sio kizuri. Lakini kilichonishangaza watu wanakuja wananitukana, wananifuata inbox WhatsApp, wanatukana, wanapiga simu za kutisha. Lakini pia we mwenyewe baada ya kupost video watu wengi wametukana sana. Mimi kama kweli mimi nilidanganya, hii simulizi naomba nirudie. Nirudie tena kuiposti mwanzo mpaka mwisho kwa sababu iko kwenye peji yangu. Mimi sasa sitaona shida ku screenshot na kuposti. Mimi nisema nashukuru sana, Mungu ndo atakayelipa.
Showbiz.
Yes, kama nilivyokuambia, tutampigia mmoja kati ya Clam Vevo ama MC Nsena na tuone wana kitu gani cha kusema juu ya hiki ambacho amekiposti kwenye mitandao yake ya kijamii. Alafu wewe utadigest mwenyewe. Kama utaamua kufanya kama yale anavyoyafanya Dagodupi kwenye maisha yake ni wewe. Ukiamua kufanya kama anavyofanya la Matozi ni wewe. Jirani is right here.
Hello?
Jirani.
Jirani, habari, mambo vipi?
Salama jirani, uko salama?
Salama, karibu.
Asante. Bwana jirani, mitandao inapiga kelele.
Kwa nini eti mitandao?
Habari za mitandaoni jirani ni nyingi kwa kweli.
Kwa nini kaka?
Wewe kama tajiri big boss, alafu na ma big boss wengine wanaponyanyua kelele, mimi nakuwa sielewi kabisa jirani. Bana, nimeona hii story ambayo umeiposti na nikaona mdogo wako Clam naye pia aliposti video analalamika kwamba kuna mtu anasema ameibiwa story ya Big Boss, alafu na wewe pia ukachukua hiyo video ukapost ukawa unaongea kwa unyenyekevu. Nikatamani kujua kwa kweli nini kinaendelea na nani mmiliki hasa wa Big Boss. Wewe kama brother una lipi la kusema kama ku clear air?
Kwanza naongea na?
Unaongea na Romi kutoka Zamaradi TV.
Mambo vipi?
Safi tajiri.
Poa. Kwanza mimi sio big boss na Sio mmiliki wa ile series ya Big Boss, wala sijawahi kumiliki title ya series ya jina la Big Boss, sawa eh?
Ndiyo jirani. Ndiyo jirani.
Umenielewa eh?
Nakuelewa jirani.
Ehe, kwa hiyo sasa simuona hata mwenyewe ananiita jirani. Yaani mtu ukimwambia kwamba mimi naitwa Big Boss atashangaa. Wengi wanajua tunaitwa jirani. Sawa, issue iliyotokea
Ndiyo.
ni kwamba mimi huwa na simulizi za kweli ambazo watu wananitumia na zilianzia huko nyuma.
Ndiyo.
Mwanzo watu walikuwa wanakuja wanazifanyia interview wenyewe, baadaye sasa ule muda wa kuwa naenda huko mjini unakosa, watu watakuwa wanakutumia audio afu unaziandika.
Ndiyo.
Sasa mtu anaiandika anakwambia sitaki, huko baadaye nani waje sijui watu wamechezea movie na mimi nataka watu wajifunze, sawa eh?
Ndiyo. Mm.
Kuna simulizi nilikuwa nimeiandika.
Mm.
Unajua kuandika ni kazi sana kuliko mtu kusimulia.
Ni kweli.
Yaani mtu anakutumia voice note, unasikiliza, unachambua, afu unaiweka kwenye mtiririko.
Wa script yani.
Ehe, mimi sio mwandishi na sijui chochote kuhusu kuandika, ila jiulize mpaka naweza kuiandika na kuituma, afu kutunza privacy ya mtu sio mchezo.
Mm. Mm. Ni kweli.
Ile posti niliiposti tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka jana, hiyo simulizi ilikuwa inaelezea hiyo hiyo ambayo ni season 2 ya hiyo Big Boss ya brother Akram, sawa eh?
Ndiyo. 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 Mm. Mm.
Mimi sasa nikawa sijui chochote, mtu mwenyewe aliyenisimulia hiyo simulizi akanipigia simu, umeona eh? Kwa sababu akanambia sasa inakuwaje jirani, mimi nimekusimulia alafu umeenda kuuza tena.
Mm.
Wakati walipokuja nyumbani pamoja na mchungaji tulikubaliana kwamba isitoke.
Mm.
Nikasema wapi? Ndo akanitumia nikaiona. Mimi nilikuwa simfahamu Akram, umeona eh?
Mm. Mm. Mm.
Ndo nikaanza nani Kram, sijui Kram, ndo nikaanza kuangalia sasa, nikaona mbona hivyo, alafu watu wakaanza comment pia kwenye page bana, kuna simulizi yako tumeiona sehemu. Mimi nikamdm nikamwambia kaka, naomba msaada wako, hii simulizi inaleta shida, kwa nini uichukue uitumie?
Mm. Mm.
Lengo ni nini? Akishanicheki nimfuate, niende naye kwa mwenye simulizi, nimwambie bana, sikia,
Ndiyo.
tunapambana na maisha, umeona eh?
Mm.
Mwache huyu aicheze ile ujumbe endelee kufika zaidi.
Ndiyo.
Baada ya kuwa hiyo video ambayo nimeiposti jana ni ya tatu kulalamika.
Mm. Mm.
Nilisha posti ya kwanza, umeona eh?
Mm.
Lakini nikaona tu brother akaendelea kushuti, nikaposti ya pili, bro akaendelea kushuti, umeona. Ya tatu sasa jana alivyonijibu hasira ndo zikanipanda, nikasema sasa mimi na posti hiyo simulizi, naiposti simulizi yote kuanzia mwanzo mpaka mwisho ndani ya siku moja.
Mm. Mm.
Na umeona nimeposti kwenye comment hapo, watu wameanza comment, ndo tumeikumbuka sasa, ilikuwa ni hivi, ilikuwa ni hivi, you see?
Ndiyo, ndiyo. Mm. And the flow, kila kitu iko vile vile kabisa.
Umeona? Naam, naam.
Flow ya movie iko vile vile, hakuna kilichopindishwa wala kuongezwa.
Yani kaanzia sehemu fulani ya katikati. Unajua simulizi mimi nilivyoiposti ilikuwa ina part tatu.
Mm. Mm. Ndiyo.
Part ya kwanza jamaa alioa mke kwenda kujitambulisha nyumbani.
Ndiyo.
Baadaye sasa kwa sababu jamaa alikuwa ni maskini sana, sawa eh?
Mm. Mm.
Akataka kujikomoa kwenye ule umaskini ili kuifurahisha ile familia ya wale wazee, umeona?
Mm.
Ndo akaingia kwenye mambo ya kishirikina pamoja na marafiki zake watatu.
Mm.
Wale marafiki zake watatu wakapewa masharti, kila mtu achague. Nadhani mpaka hapo tutakuwa ameshapata picha.
Mm. Nimekuelewa.
Wakapewa masharti, kila mtu achague sharti lake. Mmoja akachagua sijui sharti la yani kwa hivyo nani, walipewa masharti, umeona eh?
Mm, mm.
Mmoja akapewa sharti sijui la kuwa anakuwa kama mke wa mtu mwingine, kuna vifo vinakuwa vinatokea, na mwingine naye akapewa sharti hivyo, umeona eh?
Mm, mm.
Kwa hiyo sasa nikaona why, kwa nini tu kitu kilikuwa ni chepesi tu, umeona kwamba Nsena bana, hii simulizi mimi nimeipenda, naomba mimi niishi nayo, simple.
Sio maongezi. Mm.
Lakini matokeo yake ameenda ameposti, kaongea maneno ya kukejeli, watu wameanza kunitukana, ndo nikafanya vile.
Okay. Sasa kama brother na haya yote yametokea, mdogo wako katokea kwenye mitandao naye kakanusha, anasema kwamba hajawahi kuiba na wala hajawahi kufanya kitu kama hicho. Umemzidi hekima, umemzidi umri, nadhani umemzidi vitu vingi sana. Una kitu gani cha kumwambia mdogo wako?
Mimi sijamzidi, yani mimi sijamzidi. Na hata kama kumzidi mtu au kutokumzidi mtu sio sababu ya wewe kufanya ye Clam amefanikiwa kwenye vingi, mimi bado ndo nina fight na maisha, napambana usiku kucha, bado ndo napambana na maisha.
Mm. Mm.
Umeona? Mimi nachotaka niseme, kama yeye ana uhakika hiyo simulizi hajaiba maudhui ya hii simulizi,
Mm. Mm.
Mungu na ataingilia kati.
Okay.
Lakini kama
Mm.
kweli anaona anaona labda kuna sehemu kuna shida, mimi wala siwezi kusema sijui amenitafuta wala nini. Ni kitendo tu kidogo tu bwana bro. Unajua unaweza ukatumia tu hata busara kawaida bana, niliandika kumbe nilichokuwa nafikiria kilishia kutokea cha hivyo hivyo.
Mm.
Bwana, acha nimalizie kazi, maisha yaendelee.
Kweli. Sasa
Umeshanielewa?
ukisema Mungu atashughulika nalo, Brother Nsena, hiyo ni kama laana kubwa, unajua hiyo. Ni kama curse fulani hivi unamwachia kijana.
Kwa sababu gani?
Mm.
Umesikia?
Mm.
Mimi chief, hizi simulizi ninavyozipata sio kwa wepesi wepesi, sawa?
Ndio.
Hizi simulizi huwa zinanipa shida. Unaona hata baadhi ya followers wengine wanaandika hizi simulizi si uachane nazo tu.
Mm, ni kweli.
Kama zinakutesa hivi kwa nini unaendelea nazo?
Nishaziona kwenye.
Si achana nazo.
Mm.
Umeona?
Mm.
Achana nazo, maisha yaendelee. Lakini chief, unapanga uachane na hii simulizi, mtu anakupigia simu anakuambia na mkasa wangu, anakusimulia mkasa ambao unaona kama hii simulizi ambayo nimetoka kuimaliza sasa hivi ya Kevin, ya nani, ya Kevin Kevo.
Mm. Kevin.
Yaani nishasema sasa, nishatangaza sitaandika tena simulizi yote. Kevo kanitumia picha, amevunjika miguu, tumbo liko limevimba, umeona sehemu hii ya koromeo hapa ametoboka, amewekewa plasta, umeona?
Mm. Mm. Mm.
Yaani anatoa usaha sehemu ya koromeo. Haya yote bro ni laana kutoka kwa Mungu kwa niliyoyafanya. Wewe bro utashindwa kumwambia hebu nisimulie?
Ah, lazima. Lazima.
Kanisimulia. Ile simulizi nimeiposti, fuatilia hapo simulizi ya Kevo.
Hata mimi natamani nionane na Kevo.
Nimesimulia, nimeisimulia ile simulizi imeisha. Tumemaliza simulizi ya Kevo, imekuja simulizi ya dada mwingine. Umeona, anaitwa Jennifer.
Ndio.
Umeona?
Ndio.
Anaitwa Jennifer, amefanyiwa operation zaidi ya mara sijui mara 30 na ngapi huko. Amenipigia picha za tumbo lake, ananiambia nataka nikusimulie. Kaka, acha kusikia.
Ah, kweli kaka, nakuelewa hapo sasa.
Umeshanielewa? Kwa mimi kitu ninachofanya, mimi nafanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu, watu wajifunze.
Mm. Mm.
Chief, niliwahi kusimulia story moja ya dada moja anaitwa Sara. Alikuwa ni mchawi sana, alisaidia watu wengi sana.
Ndio.
Hadi ilibidi atoroke aende huko kijijini huko.
Mm.
Nilienda kumfuata, ukifuatilia kwenye peji yangu utaona nilienda kumfuata, ukikosa nitakwambia nikutumie hiyo video.
Ndio.
Hadi gari yangu ilifia kule. Yaani tumeenda, jua lilikuwa kali kama la sasa hivi, lakini tulipofika tu kwa nyumba yake mvua ikanyesha. Gari ikatitia mpaka chini, gari ikafa engine, ikafa gearbox, ikafa kila kitu. Mpaka sasa hivi naiuza kama scrap.
Kwa ajili ya kufikisha tu ujumbe kwa watu wajifunze.
Na nilipost hizo video watu waliona. Wiki nzima tunahangaika kuitoa gari tumeshindwa.
Mm.
Tulikuja kutoa gari, tulienda na mchungaji kuitoa ile gari pale. Mchungaji amepiga maombi balaa, siku tatu ndo gari tunaitoa.
I see. Da, pole sana brother kwa changamoto.
Alafu kesho nasikia mtu kachukua simulizi kaiandika.
Nakuelewa. Hapo nakuelewa kaka.
Umeelewa? Ni kitu tu kidogo cha kuomba tu bana. Hiki kitu sema mtu yeye sema anaona kwamba yeye amefanikiwa, ameshapatia maisha, yeye ni tajiri sana. Anaona huyu dogo huyu dogo boya tu. Huyu jirani boya tu, hana lolote, huyu mshamba tu hapa mjini, sisi ndo wajanja wa mji. Naichukua na anifanyie chochote na naifanya hivi. Wewe unafikiri angekuwa amesimulia labda Lamata angechukua?
Asingefanya uthubutu huo nadhani.
Angekuwa amesimulia JB angechukua?
Nakuelewa kaka hapo.
Okay, tusende mbali. Angekuwa amesimulia Zamaradi Mketema angechukua?
Ingekuwa ni lazima mambo ya mikataba hapo kuonana, ingekuwa ni ngumu.
Kwa nini mimi? Kwa nini mimi? Jibu tu, jibu tu kiume. Kwa nini mimi?
Hapo kweli kuna namna ya nyinyi kama vijana kukaa na kuongea.
Kwa nini mimi? Jibu ni kwamba anakudharau, au sio? Yaani hapo ni kwamba yani amekudharau, yani kwamba amenidharau, ameona kwamba huyu hana lolote la kunifanya, na kweli sina lolote la kumfanya. Kwani umeona nimemfanya chochote zaidi ya kuposti?
Ndio maana nikasema kwa sababu mimi sina cha kufanya, basi Mungu aingilie kati.
Nimekuelewa brother Nsena, na nitajaribu kumtafuta na yeye Clan Vevo tuone anasemaje kulingana na hiki kinachoendelea sasa hivi.
Poa poa, asante.
Asante sana kwa muda wako kaka.